Anaitwa Edibily Lunyamila. Huyo Edibily Lunyamila shanifahamu bwana. Hebu njoo ndani huku uwaone majenerali wengine wa zamani. Huyu hapa anaitwa Deo Lukasi Mkondolo, mtaalamu wa mpira. Sawa, eh? Majenerali wengi sana. Huyo ni kiongozi wangu naye. Huyu hapa, huyu ni Kigi Makasi, huyu Abubakar Twaha Mtilo. Ni winga midfield. Njoo. Huyu hapa anaitwa Omega Semi. Kuna Semi Kesi na Omega Semi. Sawa, eh? Huyu hapa, huyu anaitwa Eli Morris. Huyu anaitwa Eli Morris Ngonye. Ni striker wa mpira. Huyu hapa anaitwa Asman IDDY Chuji. Ni midfield hatari. Tumekuja na kikosi bora kabisa.
Kama kawaida mtaalamu.
Huyu anaitwa Juma Sefu, Juma Sefu Kijiko.
Babu kubwa. Kula kula.
Yaani huyu Kijiko kwa sababu gani?
Wewe brother niambie.
Kijiko si unajua ukishika mkononi ndo na yeye shughuli zake alizokuwa anazifanya, ule mkono wake kama kijiko. Juma Sefu Kijiko ni midfield wa mpira. Tumekuja na watu wa kutosha.
Na anapenda kula.
Huyu hapa kama kawaida Oscar Joshua ni fullback ya kumwaga maji.
Hapa mamna Gaude.
Yaani mitungi hiyo kama kawaida. Cross zinafika. Sawa, tumekuja kupambana na watani wetu wa jadi. Wapo nje. Huyu hapa pale kulikuwa kuna Omega Semi.
Watakoma. Yes, kama kawaida tumekuja kukiwasha.
Huyu anaitwa Semi Kesi. Huyu hapa huyu anaitwa Kenny Mkapa. Huyu Kenny Mkapa. Kwa hiyo hao ndio majenerali ambao wanaowakilisha siku ya Jumamosi. Kwa hiyo asante sana. Na huyu ni mwenyekiti wetu wa Yanga Veteran. Sawa. Hebu msikilize mwenyekiti, ana mawili matatu ya kukuambia.
Anasemaje? Kwani anataka nini?
Wananchi ambao wataangalia mechi siku ya Jumapili. Nakuambia wananchi wako wa Yanga wa mkoa
Waje tu kwa wingi, tunampiga mtu kama ngoma huko. Kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri, tuko vizuri na hatuna matatizo yote, kila kitu kipo sawa na hatuna majeruhi hata mmoja.
umejiandaa.
Hawa mafupi nyundo waliokuwa vifupi fupi kama vitunguu saumu, sisi hatuna shida nao. Wachezaji wao umeona fupi fupi, tafikiri vitunguu.